Wakati shamra shamra pamoja na nderemo na vifijo vikiendelea kuwa vingi sana kwa mashabiki wa Simba Sports Club, na huku kampeni ya kuhamasisha mashabiki hao ikizidi kupamba moto ambayo imekuwa ikiongozwa na meneja habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Bwana Ahmed Ally kuelekea mchezo wao wa hapo kesho kutwa dhidi ya mabingwa watetezi wa Afrika Al Ahly, mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa ufunguzi wa michuano ya Africa Super League ambayo ni michuano mipya kabisa hapa barani Afrika. Sasa wakati sherehe hizo zikizidi kupamba moto, kuna taarifa mpya na njema kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kwenye uongozi wa klabu hiyo ya Simba, benchi la ufundi pamoja na mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo. Ni taarifa ipi hiyo? Endelea kunisikiliza. Ebana, ni kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kutoa zawadi ya shilingi milioni 10 kwa kila goli ambalo klabu ya Simba watafunga katika mchezo wa African Super League dhidi ya Al Ahly kutokea kule nchini Misri ambao utachezwa siku ya Ijumaa Oktoba 20, I mean siku ya kesho kutwa majira ya saa 12 za jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii inakuwa sio mara ya kwanza kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya hivi. Kumbuka hata msimu ulioweza kumalizika, Rais Samia alikuwa ananunua kila goli ambalo Simba Sports Club pamoja na Young Africans walikuwa wakifunga katika michuano ya CAF, ambapo Yanga walikuwa katika michuano ya CAF Confederation, wakati Simba Sports Club wao walikuwa katika michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo anachokifanya mama ni mwendelezo tu wa desturi yake ambayo amekuwa akiifanya katika kusapoti sekta ya michezo hapa nchini Tanzania. Mimi niseme asante kwa muda huu na nikwambie tu kuwa kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi nikuombe tu usiache kusubscribe. Hii ni Wolves Sports.